Naibu Rais William Ruto hii leo amefanya kikao na wabunge na viongozi wa eneo la magharibi mwa Kenya katika hoteli moja Naivasha, ikionekana kama mbinu ya kuchumbia wapiga kura wa eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao walipendekeza miradi ambayo ungetaka itekelezwe iwapo Ruto atatoa hatamu za uongozi, ikiwemo viwanda vya sukari na pamba, wakisema mkoa wao umesalia nyuma kimaendeleo.
The sugarcane industry's fortune has been dwindling since the sector started experiencing challenges in the market that has led to the closure of Mumias Sugar Factory, among other factories.
Naibu Rais alisema ghasia za kila baada ya uchaguzi husababishwa na hali mbaya ya uchumi unaotokana vijana kukosa nafasi za ajira na hivyo basi kuwaacha katika hatari ya kutumika kisiasa, akisema serikali yake itaangazia kuboresha uchumi kwa kuzingatia watu wa chini.
There are problems in Kenya between Kenyans. A Kenyan from Western Kenya has no problem with a Kenyan from Western or from Rift Valley or from Central Kenya or from Coast. The collective problem we have is the status of our economy.
Viongozi hao wanaotoka ngome kuu ya kinara wa NC Musalia Mudavadi wameapa kumuunga mkono naibu rais William Ruto, wakiwasuta washindani wao wa kisiasa ikiwemo Raila Odinga ambaye walisema hana sera zozote licha ya kuonyesha nia kugombea urais.
The agenda of all the economic players will be on the paper, including even Mama Pima that plays her role in our economy.
Hata hivyo, waziri wa mawasiliano Joe Mucheru alikosoa kauli ya naibu rais akisema anawahadaa vijana na wananchi wa chini.
Without BBI, Raila is out there campaigning to be president. So what is this leadership that he was looking for in BBI that he cannot get? So he was not looking for another seat for himself. He's still running to see if he can become president.
Ruto anapanga kukutana na viongozi wa bonde la Ufa kaskazini mashariki na mashariki mwa Kenya katika mbinu ya kujivutia umaarufu. Aidha, kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi wa One Kenya Alliance wanapania kukutana na Rais Uhuru Kenyatta Mombasa Jumatano wiki hii. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali mswada wa BBI, hatua ambayo imeonekana kulemaza juhudi za kuunda muungano wa kisiasa, huku akishinikizwa kuunga mkono mwaniaji mmoja wa urais atakabiliana na Ruto. Giverson Maina, K24, Nairobi.